Ni presha ya kushuka yenyewe inasababisha kifo kwa haraka zaidi. Presha inaposhuka ina maana mapigo ya moyo yanasimama.
Kwa haraka zaidi.
Kama yanasimama mapigo ya moyo, ina maana hapo tayari mtu unaelekea kupoteza maisha kwa haraka.
Ambayo inasababishwa na nini mpaka pressure inashuka?
Yako mambo mengi. Unaweza kawa hata labda unaweza kama umepata labda kwa mfano mtu aliyepata ajali labda akapoteza damu nyingi, inaweza kapelekea mtu akapotea akananilia ile pressure ikashuka. Lakini kitu kingine kuna maambukizi, inaweza kawa ni bakteria wanaweza kasababisha wakakushambulia wakapelekea pressure ikashuka. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha pressure ikashuka ni unaweza kukuta mtu labda amepata labda yani hii eneo la mgongo, uti wa mgongo, hii spine imevunjika, akapata ajali labda akavunjika eneo hilo, inaweza kasababisha mtu akapata pressure ya kushuka
Ya kushuka.
ambayo mara nyingi huwa inatokana na kitu tunaita shock kama mshtuko fulani ambao unasababisha ile pressure ifanyaje ipungue, ishuke.
Na pengine kwa mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi mwenye pressure kushuka, anajua, anafahamu kabisa na ameshapima ana pressure kushuka, ni mambo gani ayazingatie kwa muda huu? Na je, anaweza akapona pia kama atazingatia mambo hayo ambayo anaenda kuyazungumza?
Pressure zote kwa mfano kama ukiwa kwenye kituo cha afya unatibiwa na unapona. Unatibiwa na unapona.
Okay.
Hiyo pressure ya kushuka mara nyingi hao watu tunawashauri watumie maji kwa wingi.
Maji ya kutosha.
Wanakunywa maji ya kutosha kwa wingi.
Muda gani? Muda wowote?
Yaani muda wote wanakunywa maji ya kutosha, kwa sababu hata matibabu ya pressure ya kushuka huwa mara nyingi tunatumia maji kuiongeza, ambayo yale maji yanakuwa na madini fulani ambayo yanasaidia kuongeza nini? Kuipandisha pressure irudi katika hali ya kawaida.
Ya kawaida.
Kwa hiyo hayo mambo yote mtu anatakiwa azingatie. Lakini pia maisha haya ya kutumia mafuta kwa wingi, vyakula vya mafuta kwa wingi, mtu mwenye pressure anatakiwa kutumia, anatakiwa apunguze kutumia vyakula vya mafuta kwa wingi.
Okay.
Ili kuweza kukaa salama zaidi, hata kama anapokuwa anatumia dawa zinamsaidia.
Naam. Tumeweza kuzungumzia mambo kadhaa ikiwa pamoja na pressure, tumeweza kuona.